Karibu Tuzo Online.
Tuna jambo ndogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya watalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya, msimu huu utaona kuna watu wengi wanaweza kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation Cup na mashindano yote ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine, tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita.
Bodi ya Utalii ndiyo chombo pekee ambacho taifa hili limekikabidhi kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo swala lolote ambalo tunaona lina maslahi kwetu katika mambo ya utalii lazima tulishabikie, lazima tuliunge mkono, lazima tulipende. Michezo kama ambavyo kila mmoja wenu anafahamu ni sehemu mojawapo ambayo inakuza sana utalii. Kwa vigezo tu, kama mtakumbuka mwaka jana tulifanya mimi na waziri jambo ambalo watu walishangaa. Wanatufahamu Waziri Ndumbaro ni mwanachama wa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama, nilisimamia mchakato wa kuleta mabadiliko Simba, lakini tulivaa nguo ambazo watu wengi walishangaa, na kuna mmoja akaniletea message ya kwamba unataka kunipa pressure kwa sababu tulivaa nguo za Young Africans. Lakini tulivaa hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, kwamba walikuwa ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa, wanatangaza taifa lao. Na kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa board chair wa TTB kwa miaka 6 sasa, karibu namaliza muda wangu, lakini ni kwa wakati wa pekee, wakati wa Christmas hoteli zote Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire zilikuwa zimejaa na 90% walikuwa ni Watanzania. Wamehamasishwa na nani? Mpira. Mpira umecheza sana kuhamasisha watu kama kwamba hawa vijana wetu wanatangaza taifa letu, sisi kwa nini tusiende kuwapa moyo? Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana. Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo jamani, ndugu wenyewe watu wanahabari, mimi sijawahi kuona mkusanyiko wa vipaza sauti vingi namna hii toka nimezaliwa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote ambayo tunaenda kuyafanya, pamoja na kushangilia timu yenu, vile vile mpende nchi yenu, mtembelee vivutio tulivyo navyo, muone maajabu ya Tanzania ambayo wengi wenu hamyajui. Wengi wenu hampendi sijui, au mnakuwa sijui, lakini nawaomba sana mtembelee muone vivutio vyetu. Lakini kikubwa cha yote, unapovaa jezi ya timu yako ambayo imeandikwa Visit Tanzania, maana yake ni kwamba unatangaza utalii wa Tanzania. Mimi sasa niko tayari kwa ambalo wameniitia kuja kulifanya, lakini kwa maslahi ya utalii wa Tanzania na waalika jamani, mambo ya utalii ni mambo mtambuka, ni mambo ambayo yanatuletea fedha za kigeni, lakini kwa Watanzania wenyewe ni mambo ambayo yanatuletea fedha nyingi za kutosha. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Ningependa tuoneshe jezi mpya, tusimame na logo mpya ya Visit Tanzania. Na logo hii tumekaa na mheshimiwa waziri, tumekaa na wataalamu wa utalii kuangalia vitu vyote ambao Tanzania tunajulikana. Mambo ya bahari, Serengeti, Kilimanjaro, vyote viko humo ndani.
Onyesha ile nyeupe pia ili watu waone.
Kuna rangi nyingine tena.
Na ya mwisho. Na zote kuanzia kesho zitapatikana kwenye duka ya Vunja Bei pamoja na duka ya Sandaland. Na utaona vijana wetu Jumapili watakuwa wanavaa jezi yao mpya ya Visit Tanzania, na tuna mechi 6 kwenye group stage na zote tutakuwa navaa jezi ya Visit Tanzania. Tungependa washabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, Jumapili tunataka kuona kila mtu amevaa jezi ya Visit Tanzania.